Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana zote matukio ya mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku DC, msemaji wa Instagram. Anakuambia sasa hivi Mwijaku anaishi maisha ya kifahari, maisha ya kitajiri kweli kweli. Akiwa nyumbani kwake, akiwa na familia yake, wanafanya mazoezi. Na hapa mwamba Mwijaku anatangaza ajira jamani, anatangaza ajira na mshahara wake. Hii ajira ambayo anaitangaza itakuwa ni 700,000 kwa mwezi. Yeyote ambaye anaweza kufanya kazi basi amcheki Mwijaku mara moja. Sasa watu wanamwambia kwamba Mwijaku wewe mwenyewe pesa ambazo unalipa pale Clouds wala ifiki hiyo pesa ambayo unataka wewe kuitoa. Lakini Mwijaku tukienda mbele kurudi nyuma, ni mtu ambaye ana endorsement nyingi sana, ni mtu ambaye ana michongo mingi sana. Kwa hiyo hizi pesa anaziingiza, anaweza kuwa anapata. Lakini pia tukiachana na pesa ambazo anazipata kwa endorsement pamoja na mshahara wake, labda Clouds, vitu kama vile. Lakini pia huyu mwamba mke wake unaambiwa yuko vizuri sana. Yani mwanamke wake yeye mwenyewe Mwijaku anakuambia mwanamke wake ndo huwa anamweka mjini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo pesa kama hiyo ambayo ametangaza 700,000 wanaweza kuiafford, yani pesa ya kulipa mtu kwa 700,000 kwa mwezi inawezekana kabisa akalipa. Mwijaku bana, yeye alichokifanya hapa ameweza kuposti video akiwa nyumbani kwake, akiwa anafanya mazoezi, akiwa yeye pamoja na mke wake, lakini vile Marichui ambaye ni binti yake huyu, wakiwa wanafurahi kweli kweli, na ni mtu ambaye anaishi maisha ya superstar, yani anaishi maisha fulani ambayo ni ya kijanja, vitu kama hivyo. Uhakika wa maisha upo, uhakika wa kutoka na kigari chake hicho ambacho yeye anadai kwamba alinunuliwa na mkewe. Maisha yanaenda kama kawaida. DC kama DC, tuangalie kwanza video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha akiwa anafanya mazoezi, lakini watu wakamwambia kwamba inabidi uende ukafanya mazoezi gym na sio nyumbani. Yeye akamsema kwamba amepost video akaja kusema kwamba jamani, natafuta home trainer, natafuta mtu wa kuja nyumbani kwa anatufundisha mazoezi. Mshahara wake nampa 700,000 kwa mwezi. Mshahara wake nitampa 700,000 kwa mwezi. Kwa wiki atafundisha mara 5. Mtag the best trainer unayemjua. I love my family no matter what. Natamani nifanye mazoezi niwe na mwili mzuri pamoja na mke wangu. Akamtag pale Alshazim Marichui, Alshazim Marichui na Mwijaku Maokoto. Huyo ni DC anakwambia anahitaji home trainer, lakini kwa siku 7 atakuwa anamfundisha mara 5. Manake kama ni Jumatatu mpaka Ijumaa, kama ni Jumapili, Jumapili mpaka itakuwa Jumapili mpaka Jumamosi, vitu kama vile. Manake ni siku 5 tu kwa wiki jamani, siku 5 kwa wiki. Kwa hiyo sio siku nyingi sana, maana kuna siku 2 za mapumziko pale, ila mshahara wako utakuwa ni 700,000 kwa mwezi. Sasa kama ukute hiyo nyumba umepanga, mnajikutaga mnaweza maisha. Kwa kweli watu wengine mna shida kweli kweli. Wasema hii ni kiasi gani endapo nahitaji mkuu?
Zote hizo ni 350,000. Okay. Wasema oyo kata West Domestic Gym. Wasema umeona kwenda gym kwamba mwamba ameogopa, mwamba ameogopa kweli kweli Mwijaku kwenda gym na mke wake, au mke wake huwa anaenda gym, anaona kabisa hapa nikisema kwamba mke wangu aende gym jinsi alivyo, kwa kweli anaweza akachukuliwa mke wangu nikabaki nalia, nikabaki mdomo juu. Kwa hiyo ni bora alete trainer aje pale nyumbani au anamfundisha Mwijaku. Wasema kwamba nenda kaulize bei, atakuja kuniambia hapo. Wasema kwamba unione kama Matias. Wasema kwamba nchi ni ngumu sana hii jamani. Wasema kwamba badilisha hizo bati zimepauka sana brother. Wasema ikatokea Mwambino anakula hiyo mama, Mwijaku utapandisha mashetani, utaongea mpaka sura ifanane na dash dash. Wasema kwamba Mwijaku mcheki huyu hapa master wa Kiba, Kajala, Chuchu Hans na wengine. Huyu jamaa ni bonge la trainer mzuri sana. Wasema kwamba mkuu mwelekezo dogo ainame vizuri, baada ya hapo ataumia mgongo. Mwambie au anainama vizuri huyo dogo anayefanya mazoezi mwanao. Mwijaku, mazingira ya hapo home ni machafu, try to be environmentally friendly first, sijapenda kwa kweli. Wasema kwamba ukikaa kimya bila kuongea kitu unakuwa mtu poa sana. Wasema kwamba da, Mwijaku siku hizi kama vile kashapunguza mbwembe za mitandao, amepoa sana, umepoa Mwijaku. Wasema hatutaki lawama, shemeji mwenyewe ni mzuri hivyo, mimi kazi tanishinda kwa kweli. Wasema kwamba ila wewe ni handsome sana, ni handsome. Uko vizuri sana mashallah. Leo ndo nimeona comment moja ikimsifia Mwijaku ni handsome boy. Wanawake wana mambo. Wameshaona tu kitu hapa anaanza kumsogeza sogeza Mwijaku, akipita pita na comment hizi akaziona, basi unakuta Mwijaku anachukua hata anaamua ku DM, anatoa namba, na baada hapo mtakuta mkutano kama mpo Dar es Salaam wote, basi ni mizagamuo kwenda mbele. Lakini kama moja hata kama akiwa mkoani, hata Arusha huko, Mbeya, Songea, Njombe, Lindi, Kagera, Geita, wapi huko, yote inawezekana ukamchukua. Sasa kwamba mbwa naye anataka afanyiwe mazoezi, anatakiwa afanyiwe massage kwanza huyo mbwa kabla hajaingia kwenye mazoezi. Mwijaku mpambanaji kweli kweli. Wasi kwamba mstiri mkeo brother, wewe ni Muislamu lakini mkeo mbona unamwachaniza hivyo? Mbona unamwachaniza mke wako hivyo wakati wewe unajua dini kabisa? Wasema hiyo yote sababu ya kula haramu. Wanakula kwa jasho lao, jasho lao linajirekebisha na unakuwa safi kabisa. Lakini hawa ambao wanakula vitu haramu, bro, pambana sana kwa kweli. Mwenyewe hao matrainer wanasababishaga mambo mazito sana kwa wake zetu. Kwa hiyo ukijichanganya tu basi mkeo atazagamuliwa na trainer na utabaki unalia, utabaki unabwabwaja mdomo. Wasema huyo mkeo ana tofauti, huyo mkeo ana tofauti na wanawake wanaojiuza alivyovaa. Najua wapumbavu mtasingizia sababu wanafanya mazoezi, lakini umalaya ni umalaya tu. Kama ni mazoezi, kulikuwa na haja gani ya kuonyesha hayo maungo kwenye media? Baadaye kanzu na ushungi mpaka kule, nani atajua kuwa dini hiyo inasaidia watu kama anayejiamini anaonyesha makalio yake nje nje? Hakuna binadamu yeyote anayemcha Mungu kweli kweli anaweza kuvaa hivyo na akapost kwa umma. Hizo ni dalili za mtu yuko sokoni. Kwanza anajua wewe ulikamatwa na Menina kwa media, hivyo naye pia haoni ajabu kuzini na wanaume wengine. Sema usipime DNA tu kwa watoto, utanishukuru baadaye, kwani nitakusaidia kuishi maisha marefu. Ukirogwa ukapima DNA basi utakuwa umekwisha. Huyu mwanamke pia kuna kitu ambacho anakitafuta kwako, anataka anaye pia azagamuliwe kukulipizia wewe Mwijaku. Ukweli ndo huo, inabidi uwe makini sana. Mambo ndo kama haya. Mambo ndo kama haya. Bwana, weka comment yako hapo chini stop nayo, lakini ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye napo Jack Bless.